Ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Tanzania Daima, sauti ya watu, pamoja na gazeti la Bingwa.
Nimkumbushe tu mtazamaji bana, kabla tujaenda katika mapitio ya magazeti, wiki iliyopita kulikuwa kuna tuzo ya waandishi wa vitabu vya Kiswahili, na kwa hivyo tutawaalika hapa leo kuzungumza nao kuhusiana na fursa na changamoto katika eneo hilo la uandishi wa vitabu vya Kiswahili. Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni mgeni rasmi katika tukio hilo na akasema kwamba ili nchi iendelee inahitaji lugha. Kwa hivyo muhimu sana kuheshimu lugha ya Kiswahili. Kwa ilikuwa ni promotion ya lugha ya Kiswahili ambapo mshindi alitoka Zanzibar na mwingine alitoka Kenya, na kwa hivyo tutakuwa na hapa na mmoja kati ya watu ambao vitabu vyao vilizinduliwa katika siku hiyo. Hayo ni ya baadaye kidogo. Beti, twende katika mapitio ya magazeti.
Haya, gazeti la Nipashe, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni uchaguzi TLS, Fatma Karume sasa atoa msimamo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Waziri awapa wiki polisi mauaji ya mto wa Mbu. Habari ni katika ukurasa wa pili pia. Mke adaiwa kuua mumewe kwa kisu. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Wananchi Njombe waidokeza serikali. Bosi mpya Tamwa atoa neno kwa JPM. Msako mkali wa polisi mauaji ya mwenyekiti, na Dr. Mengi atunukiwa tuzo hifadhi mazingira. Habari ni katika ukurasa wa 12. Ukurasa wa mwisho umeandika Zahera atoa sababu Simba kuiua Yanga ni baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 Taifa. Afafanua kuwa kilichochangia ni dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Aussems asema tulitaka pointi si mabao. Robben asema Anfield kuna nitesa sana. Habari ni katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Nipashe. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, gazeti la Mwananchi limeandika bajeti ya uchaguzi mdogo majimbo matatu mjadala. Ni Ukonga, Monduli na Korogwe vijijini yalitengewa 5% ya bajeti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Ndio habari kubwa iliyopewa uzito hapa, lakini kuna habari nyingine hapa ikisema Nancy, huyu ni msomi mwenye masters anayejivunia kuuza makande. Anaonekana katika picha mhitimu wa shahada ya uzamili nchini Marekani, Nancy Lema akipika makande, akipika chakula kwa ajili ya wateja wake huko Mwanza. Na anajivunia kuwa mhudumu katika eneo eneo. Mbunge paroko wahoji hatua zilizochukuliwa mauaji Rombo, ukurasa wa 4. Habari hiyo imepewa uzito. Na Lugola ampa wiki moja RPC wa Arusha kukamata wauaji, ukurasa wa 2. Habari hiyo imeandikwa kwa kina. Katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, hesabu za mbeba Aussems. Na kuna picha tofauti tofauti zikionyesha baadhi ya matukio katika mechi ya Simba ya Yanga na Simba iliyofanyika mwishoni mwa wiki. Ukurasa huu unaonekana kwa sura hii na pia ina sura hii katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni wachimbaji walipa kodi ya bilioni. Habari ni katika ukurasa wa pili. Serikali yageukia kilimo cha michikichi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Kilimo kusimamia mikakati ya serikali kuendeleza kilimo cha chikichi mkoani Kigoma ili zao hilo liweze kuleta mapinduzi ya kiuchumi hapa nchini. Samia asema wananchi acheni kubugdhi wawekezaji. Habari ni katika ukurasa wa 4. Sekta ya bima nchini yazidi kupaa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Trilioni 2 zatolewa ujenzi wa SGR. Habari ni katika ukurasa wa 2. Ukurasa wa mwisho umeandika Aussems Zahera Aussems waikubali Simba. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Pondamali ya mkataa mazima Kakolanya. Timu ngeni ligi kuu za mshangaza Kaseja na Pogba humwambii kitu kwa Solskjaer. Habari ni katika ukurasa wa 22. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, mauaji ya wanawake yaibuka Arusha. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu Jumatatu ya leo katika ukurasa mbele ndio habari imepewa uzito ya mshtua Waziri Lugola aagiza uchunguzi wa haraka, IGP naye kutua leo Simiyu, wimbi la mauaji ya watoto. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4. Mauaji Njombe, Simiyu, sasa Arusha, mauaji ya wanawake. Haya. Fatma anasema sigombei urais TLC. Habari kwa kina katika ukurasa wa 4. Polisi atoa sharti zito kwa Chadema, ukurasa wa 5. Habari hiyo imebeba uzito. Na Kubenea akabidhi madawati 290, ukurasa wa 5. Habari hiyo ipo kwa kina. Na Kagere aanika siri ya kuiliza Yanga, ukurasa wa 24. Na ndio ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari katika ukurasa wa mwisho. Katika burudani, pengo la Godzilla kwenye freestyle halizibiki, ukurasa 21. Habari inasimulia zaidi. Godzilla alifariki dunia na kuzikwa Jumamosi. Haya ni haya katika ukurasa mwisho uliko hivi gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu, na liko na sura hii katika ukurasa wake mbele.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Mdee asema damu ya Lissu haitawaacha salama. Ujumbe wa waziri wa Itara wataja waliomshambulia Lissu. Habari ni katika ukurasa wa 4. Polisi wapewa wiki moja kusaka wauaji. Habari ni katika ukurasa wa 3. Rufaa ya Mbowe, Esther Matiko leo. Habari ni katika ukurasa wa 5. RC Mndeme atangaza kiama kwa watafiti. Kenya yamtimua balozi wa Somalia. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa kipigo cha mdatisha Zahera. Habari ni katika ukurasa wa mwisho, azungumza lugha tatu, Simba ikitua Arusha kibabe. Habari ni katika ukurasa wa 19. Pluijm akata tamaa TPL. Habari ni katika ukurasa wa 19 pia wa gazeti la Tanzania Daima. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Haya, niliangazia gazeti la Mwanaspoti sasa katika ukurasa wa mbele. Mo Dewji amwaga mamilioni, jeuri ya ushindi hiyo. Na ratiba ya ligi kuu bara Jumatano ni Mbao FC dhidi ya Yanga saa 10 jioni pale Kirumba Mwanza. Na Kagere anasema beki Yanga ni katili. Haya, Feitoto na Gadiel waachwa Yanga ndio habari nyingine hapa. Kumbe Ajibu alichemkia hapa Banai. Kuna simulizi hiyo hapo. Man United yaweka mzigo kwa Neymar. Naam, katika ukurasa wa mwisho amechoka nani? Petit amponda Mesut Ozil, adai hana hamu na soka. Ni hayo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti lenye sura hii katika ukurasa wake wa mwisho, na gazeti hili lina sura hii katika ukurasa wake mbele.
Gazeti la Bingwa, habari kuu ni Yanga yasema msisahau tupo kileleni, wajivunia kikosi chao kuwatoa kamasi mapro 8 Simba, waombea mabaya watani wao dhidi ya Lyon habari, na Azam pamoja na Lipuli. Habari ni katika ukurasa wa pili. Kagera asema Yanga iheshimiwe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Asa Zahera anasema nilisema mwanzo kuwa tunakutana na Simba, timu nzuri, ila tukishinda au kutoka sare itakuwa furaha kwetu na tukifungwa haitabadilisha kitu. Hii ni kutokana na kusema kwamba wapo kileleni. Simba yaiteka Arusha ni baada ya kutua jijini humo kuivaa African Lyon wakitoka kuiliza Yanga. Kagere awa kivutio, kazi ipo Sheikh Amri Abeid kesho. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Emmanuel Okwi amwagia sifa mwenye Zahera. Madrid yapigwa bao 2-1, Ramos alimwa nyekundu. Ukurasa wa mwisho umeandika amepumzika, Salah azikwa, Cardiff City yasaka upenyo kuepuka kuilipa Nantes. Habari ni katika ukurasa Wa 22. Huyu sio Salah, huyu ni Sala.
Nilikuwa nastuka na Sala.
Sala azikwa, yeah. Habari ni katika ukurasa wa 22. Real Madrid yapigwa bao 2-1, Ramos alimo nyekundu licha ya ushindi, Pique aihofia Lyon. Pizarro wa miaka 40 atupia Bundesliga. Habari ni katika ukurasa wa 23. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji, na huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Tanzania Daima, sauti ya watu, pamoja na gazeti la Bingwa.
Nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania Fikra Knifu na pia gazeti la Mwanaspoti. Na tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi Morning Trumpet. Punde mada yetu ya siku. Asante kwa kuwa nasi.